Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi cha vijana wetu, siku nyingine ya Alhamis iliyokuwa nzuri sana. Insha Allah tunashukuru, alhamdulillah, tuna mambo mengi ya kuzungumzia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumekutana tena katika wiki nyingine ya kipindi hiki cha vijana wetu. Tulikutana hapa katika wiki iliyopita na leo tena Mwenyezi Mungu ametuafikisha tumeonana tena kupitia kilingi hichi cha vijana wetu kutokea hapa Africa TV. Tunatangaza matangazo yetu kutoka Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania, mpaka hapo ulipo. Kama uko Tanzania, kama uko Rwanda, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu tukikwambia karibu ukaribie. Leo hii niko na mgeni hapa anaitwa Mohamed Mkwepu, tukizungumza, tukiangalia kwa nini vijana wengi wamekuwa hawaifahamu lugha mama. Kama unafahamu mtazamaji, Jumatatu ama wiki hii, ndani ya wiki hii tulikuwa dunia inaadhimisha siku ya lugha mama kwa wazungumzaji wote. Lugha mama ni lugha ambayo ile lugha ya kiasili.
Sawa sawa.
Wazungu wasema ni nini? Mother tongue, si kitu kama hiko.
Mother tongue si language ya
Kama nitakuwa nimekosea pia mtazamaji utanisahihisha. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi, nikualike mtazamaji, karibu karibie, tukijadili, tukiangalia kwa nini vijana wengi hivi sasa wamekuwa wafahamu lugha yao mama. Kwa hiyo mtazamaji, msikilize mgeni wangu hapa akitueleza sababu kwa utafiti wake. Alikadhalika pia na wewe hapo nyumbani utapata nafasi ya kushiriki nasi moja kwa moja hapo baadaye kwa kupiga simu. Tuambie basi kwa nini hivi sasa vijana wengi hawafahamu lugha yao mama, na kwa nini basi wazee wa zamani walifahamu lugha hii mama? Mambo gani ambayo yanasababisha watu kutofahamu lugha hii? Kwa utafiti ambao niliofanya mfupi tu, nimeona kati ya watu takriban 10 basi watu wawili tu ndio ambao wanafahamu lugha mama katika hasa katika ile miji, katika sehemu za mijini.
ndio kwa sasa miji. Sawa sawa.
Lakini hata hao ambao wanafahamu lugha mama si kwa undani kama wale ambao wanaoishi vijijini.
Ndio wanaishi vijijini huko.
Ndio maana tunataka tuangalie kwa nini tumeacha hii lugha mama, na baadhi yetu tumekuwa na uzungu mwingi sana.
Mhm. Sawa sawa.
Tunadharau hizi lugha za makabila mbalimbali, na si vibaya katika dini ya Uislamu makabila yapo.
Lugha za asili.
Mwenyezi Mungu asema tumeumbwa makabila tofauti ili tuweze kufahamiana.
Kufahamiana sasa.
Tunafahamiana vipi bila kuzungumza lugha zetu? Ndio maana tunajadili leo kuangalia kwa nini, kitu gani kinasababisha basi vijana wengi wasifahamu lugha mama. Muhammad Mkwepu, karibu sana.
Naam.
Mimi naitwa Muhammad Mdose, MNO, wote kina Momo leo hapo katika kipindi hiki.
Shukrani sana. Sawa sawa. Sawa, shukrani sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh mtazamaji. Kwa mara nyingine japo sasalimia mtangazaji. Kwa majina naitwa Mohamed Mkwepu, Mohamed Salum Mkwepu. Kwa hiyo MS namalizia sawa sawa.
MSM MSM Muhammad Sultani Mdose.
MSM sawa sawa, Mohamed Salum Mkwepu.
Naam. Leo tunaangalia kwa nini vijana wengi hawafahamu lugha yao mama.
Ndio. Mhm.
Na nilijaribu pia utafiti hapa hapa ofisini, baadhi ya watu wengi sana haifahamu lugha yao mama.
Ndio.
Labda wewe vipi, kabla tujaanza kuzungumza kuangalia lugha mama ni ipi, kwa nini lugha hizi zinapotea kwa vijana, kama itakupendeza zaidi umfahamishe mtazamaji kwamba wewe unafahamu lugha yako mama na ni lugha gani?
Ndio. Sawa sawa. Sasa kwa mimi hapa nilipo hapa natokea ni asili yangu ni Mtwara, wilaya moja inaitwa wilaya ya Newala.
Aha, sehemu za kijiji hata Kitangari. Kwa hiyo mpaka hapo asili ni Kimakonde. Wanasema Waarabu ala kalili kidogo. Japo sio kama wengine wengine ambao wapo nafahamu lugha mama.
Ndio yale yale ambayo nilisema kwa sisi vijana wa mjini, tunafahamu kidogo.
Fahamu kidogo kidogo.
Hapo kidogo umetia Uarabu hapo. Nayo pia imesababisha kutoifahamu lugha yako mama.
Sasa ni masuala mazima ya mtambuka sasa na sayansi teknolojia inavyokuwa ndio hivyo, lakini tunasema nafahamu kwamba
Na vijana wengi sana tumekuwa tukizungumza lugha za mbalimbali.
ambayo mbalimbali ndio
Si mbaya kwamba sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji, kufahamu lugha mbalimbali za kimataifa nao ni nzuri, lakini tunaziacha hizi za asili.
sasa. Ndio. Mimi nafahamu kwa mfano kama salamu ya kwetu kikwetu Kimakonde nasema habari jauli yamba, maana yake kama habari za asubuhi, naelewa mambo kama hayo. Kwa hiyo mtu atakaja hapa yoyote akazungumza lugha ninamsikia na na uwezo wa kumjibu pia. Japo maana tunatofautiana katika swala zima la lugha. Maana hata ukizua Makonde kuna Makonde ambao wanaishi pwani na kuna Makonde wa bara. Sasa kwa namna kama hiyo unakuta kuna utofauti hata katika zima la lahaja na unapotaka kuzungumza, ushanifahamu. Kwa hiyo unakuta kuna wengine watakuwa na kaza mambo fulani, kuna wengine tushazoeleka kwamba Makonde tuko tunazungumza kwa kikabila, yani kwamba kuna wale yani lazima kuna baina ya herufi M na N tunakuwa tunachanganya mwanamke mwanamke, mambo kama haya, lakini ni mambo ya kawaida. Kwa yule ambaye ameishi mjini ndio unakuta anakinyoosha Kiswahili chake kwa ufasaha, lakini ni muhimu kufahamu lugha mama.
Kuna tofauti gani kati ya hapo? Umesema kuna Mtwara wa Makonde wa Pwani na wa Makonde wa bara.
Na bara. Nimesema kwa pwani ni wale ambao tunasema mara nyingi sema ni Wamaraba ambao wanapatikana mara nyingi pwani kabisa, Mtwara mjini huko, nazungumzia Mikindani, Mtwara vijijini hiyo. Lakini bara tunazungumza sana sisi watu wanasema watu wa Newala, Masasi, sisi ni watu kusema Makonde wa bara. Kwa hiyo hata pia katika matamshi mara nyingi hawa bara wa pwani wakizungumza hawawi kama sisi ambao tupo huku bara.
Hao wanazungumza laini laini.
Yaani wanazungumza lakini kidogo kama kuna Kiswahili fulani upo upo. Alafu kuna wale ambao wanakaa ndani ndani, hao wanasema Makonde ndani ndani ambao Kimakonde chao wanasema wanauza Kimakonde cha kuhindula, yani cha ndani ndani, yani cha kati huko, unaelewa? Sasa mambo kama hayo, ukisema mambo kama hayo, kwa hiyo yanaleta ladha fulani hata ukiwa unasikia. Ndio maana hata Makonde kila akaja akakaa hapa akazungumza, hakuna mtu ambaye atakaa kwa kusinyaa au lazima utafurahi kwa the way anavyozungumza. Unafahamu? Kwa mambo kama hayo. Kwa hiyo lugha mama unaona mambo fulani kama hayo yanaleta urari fulani hivi.
Na mtazamaji wa Africa TV, hao ni mambo kidogo tu tumezungumza kuangalia kwamba mgeni ambaye nimekuja naye leo hapa ni anazungumza lugha mama yake ni ipi. Kwa hiyo nitafurahi zaidi pale utakapotupigia simu baadaye ukatuambia nayo lugha yako mama ni ipi. Kama unaifahamu basi itakuwa vizuri ukazungumza.
Sasa
Kama tutapata Makonde tutafanya naye mahojiano kwa Kimakonde, lakini baadaye mtatutafsiria kwa sababu ni Africa TV Swahili.
tutafanya mahojiano mawili matatu. Sawa sawa.
Wengi wanazungumza Kiswahili.
Kiswahili sasa.
Kuna ndugu zetu wako Tanzania nzima, tunajua kuna makabila mengi na nje ya Tanzania pia, na hata ndugu zangu wa Burundi, Rwanda, kotoko, zungumzeni basi lugha yenu kidogo.
Sasa ndio.
Najua kuna urakoze chane, si ni Kinyarwanda, si Kiburundi hicho.
Tupate kuwasikia. Hapo umeniacha kaka, umeniacha.
Naam, pia tutaungana baadaye na Mr. Francis Mkuti. Huyu ni katibu tawala wilaya ya Tandahimba Mtwara. Huyu yeye ametunga kitabu chake kuhusiana na tamaduni na mila za Kimakonde. Yeye tutamuuliza basi katika tafiti zake ambazo amezifanya amegundua kitu gani kinasababisha mpaka vijana wamekuwa wanaiacha lugha ya umama. Mohamed Mkwepwe yeye hapa amesema anazungumza ala akali
Ala kalili sasa Waarabu.
ala akali, unaona yaani kwamba akatoa ule umakonde kati ya Uarabu, mambo yanaenda, yaani anazungumza kwa uchache sana. Mr. Mkuti yeye ametunga kitabu anaitwa Chinalulio.
Moto wa Chinalilo.
Moto wa Chinalulio, ambaye ni moto wa jioni, kwamba vijana wapo katika moto wa jioni.
Moto wa jioni.
Sasa alikuwa anamaanisha nini? Kwa hiyo baadaye tutazungumza naye, tutampigia simu tufanye naye mahojiano mawili matatu. Tutamani naye awe hapa, lakini kutokana na majukumu mawili matatu tukaona si vibaya tumwache huko, lakini tutawasiliana naye kwa njia ya simu. Kwa hiyo yeye atazungumza kwa nini basi atajazilizia, maana amefanya utafiti mpaka ametunga hichi kitabu cha Moto wa Chinalulio.
Sasa moto wa chinalilo manake hapo, hiyo moto wa chinalilo manake ni moto wa jioni ambao kwa mimi nilivyokaa na mzee wangu mimi nazungumzia mzee Mkwepu, akapata kuniambia kwamba ni moto ambao kipindi hicho wao vijana kipindi wapo wadogo wazee wanakuja wale ambao wanajua mila na desturi za kwa wanakaa na kuwaelezea ABC kwamba kwamba ndio kwamba maisha na hivi na hivi, kuna miiko hii na hii, ndio maana moto wa chinalilo.
Inabidi kidogo utie. Mm. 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 Aha. Zile hadithi hadithi za jioni zinapoona wanaota moto.
Kwa hiyo ni moto wa jioni ambao wanakuwa wanakaa hivi na wanapata kuelezana.
Aha. Kwa hiyo hapo zinapatikana taarifa zote na mafundisho yote.
Kwa kuwa sawa sawa. Kwa kuwa utampigia naamini kwamba ataelezea kwa upana zaidi. Pia kuna moto wa chinalilo, pia unasema kuna moto pia wa vikokwa. Moto wa vikokwa.
Waviko kwa.
Kwa maana yake kwamba yani kama mtu ashafanya kosa tayari katika jamii fulani.
Eh.
Sasa tunaachana na moto wa chinalilo. Unajua moto wa vikokwa ana sasa kuja kusemwa. Kama ni msichana ni kufundwa bwana hapana hivi na hivi. Yaani kupitia yale makosa sasa.
Mm.
Unaona sawa wazee wa zamani walikuwa na hikma za lakini kwa mujibu wa tutapata kufahamu moto wa chinalilo na moto wa vikokwa.
Kwa hiyo kuna moto tofauti hapo. Mm. Do. Hasa mimi ninapozungumza hapa Chinali ile kwamba nazungumza Kimakonde cha pwani, Kimakonde cha bara.
Chinalilo. Hicho ni Kimakonde, hicho sasa hapo sasa unajua sasa nasema ndo sina ni wale kama ulivyosema mwanzo kwamba ni wale wa mjini mjini, kwamba tunapata vile vichache vichache ambao kama tunapata fursa tunapokwenda kuwatembelea basi tunapata kusikia sikia hizo mbili tatu, basi na sisi tunapata kufahamu.
Nimekaza, nimelegeza. Wa mjini mjini. Ehe. Mm. Mm. Mohamed, kwa utafiti wako mfupi tu, umegundua ni kitu gani kinasababisha sisi vijana hasa hatufahamu lugha zetu mama?
Ndio. Jambo la kwanza naweza nikasema jambo ambalo linafanya sisi tusifahamu. Cha kwanza tumejitoa katika malezi yale ambao kwamba wazazi wetu ambao wametuzaa sisi, nazungumzia generation hii ya naona shati ya uzungu tena.
Wala ushate.
Kizazi hichi kabisa ambacho tunacho. Yaani nazungumzia rika ili makundi rika ambalo mimi ninalo na wale wa chini au wa juu walionizunguka mimi au walionizidi au niliowazidi, kwamba wengi tumekuwa kuachana na malezi yale, kwamba tunaona ni zamani, lakini kuja kufuatilia ni malezi mazuri ambayo yalifanya kuwalea wazazi wetu na mpaka wao kutulea katika angalau kwamba hizi tabia tunazo ambazo nzuri na zina jamii inazikubali, kwamba tunaachana nazo.
Mm. Mm.
Naweza kusema ni usasa umeingia, kwamba wengi tume teknolojia, kwamba sasa nikizungumza nitaonekana mshamba, lakini jambo ambalo sio zuri. Na tunakuja katika kusema lugha mama, lugha mama ni ipi? Lugha mama nasema kwa tafsiri ya kufanya tafiti zao kwamba ni ile lugha ambayo kwa mtoto unapozaliwa sasa na ukakuta wazazi wako wanaizungumza.
Mm.
Wanaizungumza ile tunasema hii ndio lugha mama. Sasa inategemea sasa wanazungumza lugha gani. Kama umezaliwa kwa upande wa Dar es Salaam na unakuta mzazi wako labda ni Makonde, mwingine labda ni Mhaya, utakuta wanazungumza nao itakuwa ni Kiswahili ambao inafanya wao waelewane katika maisha yao ya kila siku.
Mm. Eh.
Lakini kama umezaliwa pande ya mkoani au sehemu yoyote, hata hapo kwa Dar es Salaam kuna kabila la Wazaramo, wakuta wazazi wako wanazungumza Kizaramo na wanafanya kuelewana maisha yao kila siku.
Ah.
Basi hiyo nasema hiyo ndio lugha utakuta hapo ndio lugha mama.
Ila bwana, kwa Wazaramo asilimia kubwa ukuta wazungumza Kizaramo ni ngumu sana.
Ndio. Wanao hakuna kabila ambao wanakuwa wanakosa lugha yao.
Lugha ipo, lakini wameuchukua ule Uswahili kama ndio imekuwa lugha yao kuu, kwa sababu sikatai kwamba kuna baadhi wanazungumza, lakini wachache mno.
Mimi na rafiki yangu sawa sawa.
Eh.
Like, basi hata hao wanaozungumza basi inavyokuvutia pale tunasema hii ndio lugha yao mama. Lakini wengi wetu tunasema kwamba kwa mfano mimi ni Mtanzania au labda ni Mkenya, ni Uganda, bado mtoto kuzaliwa nakutana na lugha ya Kiswahili, basi inaweza kuwa lugha mama. Tunachukulia lugha mama kwa pale ambapo umeweza kuzaliwa. Umezaliwa Dar es Salaam. Dar es Salaam mazingira yenyewe yanaonekana kwamba ni mkusanyiko wa watu aina mbalimbali na makabila ni watu aina mbalimbali. Kwa nini usizungumze Kiswahili? Hiyo itakuwa lugha yako mama. Lakini sasa kama umezaliwa sehemu ambayo uko ndani ndani, Chitoholi si wapi huko, utaona Kimakonde ambao Kimakonde safi, Kimakonde anasema Waarabu fusha, utakutana nacho.
Mm.
Kwa hiyo wewe utakuwa lugha mama ni Kimakonde.
Jamani, kwanza nimtambulishe Mohamed Mkwepu. Mnasikia maneno fusha, qalil, wale wameishi sana Sudani, kwa hiyo mumsamehe katika akitumia lugha hiyo. Kwa hiyo itabidi utakaposema fusha, hebu jaribu mtafsirie mtazamaji
Basi fursa kama kwa lugha yetu ya Kiswahili ina kabisa kama inasema inasikika kabisa kwamba lugha fasaha, fasaha kabisa.
fasaha kabisa. Ehe.
Maana hata Kiswahili nacho tunajua tumekopa kopa baadhi ya lugha za watu, ya Kibantu, Kiarabu, Kiingereza, Kireno, ikaja kwa pamoja Kiswahili ambacho tunakitumia.
Mm. Kireno, Kijerumani,
Kwa hiyo sema fursa kama inafanana na uwiana na neno fasaha.
fasaha.
Kwa hiyo ni kile kama lugha fasaha ya sehemu husika.
Mm.
Na maana hiyo.
Lakini Mohamed, katika hili pia huoni sasa hivi tumebadilisha sana tamaduni kwamba Mzaramo anamuoa Mnyamwezi, Mzigua anamuoa labda Mpare.
Naam. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Ama lakini Wasambaa na Wapare kidogo kama wanaingiliana. Tuseme makabila ambayo ni tofauti, labda Msambaa anaenda kumuoa Mnyakyusa.
Mm. Sawa sawa.
Hii huone kama ndio sababu iliyofanya vijana wengi wasijue lugha yao mama, kwa sababu anakuta mama anazungumza Kinyakyusa, baba anazungumza Kisambaa.
Hapana, yaani kulingana na wazazi wenyewe wameamua vipi kwamba jinsi ya kumlea mtoto wao. Kwa mfano chukulia mfano mimi. Mimi mzazi wangu mimi ni mtu wa kusini. Yaani nazungumzia ni Makonde wa Mtwara.
Baba.
Baba yangu mimi. Mama yangu nakuta mimi ni mtu wa Tanga ambaye amechanganya Usambaa na Upare kwa wakati mmoja.
Mm. Mm.
Sasa unakuta sasa inategemea na malezi yale ambao kwamba umelelewa kwa namna gani.
Mm.
Je, wapi ulikuwa upo au mzazi wako amebezi kwa upande gani? Kama ushaona mpaka hapo kwamba ni kwa hiyo kuna lugha japo kuna wengine wanaweza kuzimaster zote kwa wakati mmoja. Yaani kwamba
Lakini wewe umekulia wapi?
mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, lakini mara nyingi sana nakuta likizo nyingi sana nilikuwa napenda sana kwenda upande wa kusini kwa upande wa baba.
Eh. Ehe, simuona eh?
Sasa unakuta sasa huko ninakokwenda sana kwa mamangu mimi ni Mshoro.
Kwa mama wapi Lushoto?
Sasa kwenda si so sana, yaani ni kwa muda mchache sana.
Eh.
Kwa hiyo nikienda sana Mtwara. Yeah.
Au unaogopa milima ile?
Hapana, yaani unajua mapenzi tu.
Eh.
Najua mimi Mtwara, kwa hiyo acha tu Mtwara.
Mm. Mm.
Maanake hata ubini huwezi ukachukua kwa mama yako hata siku moja. Kwa hiyo Mtwara ni nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo lazima upata kufahamu kwamba lugha lazima niifahamu, kwa sababu hata wale wanaoenda kutembelea bibi babu lazima wanakuwa lugha ya mawasiliano mara nyingi inakuwa ni hata kama anaongea Kiswahili basi lazima atatia maneno kama ni 10 basi kuna maneno kama 7 hivi atakuwa nayo.
Mm.
Kwa hiyo lazima kwa hiyo
Bibi na babu ni wa Makonde kamili wote.
huko, lakini kwa upande wa mama sasa kwa tunaenda kwa kuibia ibia, basi utapata kusikia tu kwamba wanazungumza hichi, lakini utapata kuelewa kwamba wanasema kitu fulani, lakini hutokuwa ile kama unavyokuwa katika upande kwa nazungumza kwa upande wangu mimi ipo hivyo.
Mm. Sasa umeona kuna pungua eh? Mm.
Kwa hiyo hapo uliposema kwamba wazazi ni mbali na mbali, inawezekana ni kulingana na malezi yale ambayo mmaji mmelelewa.
Mm.
Yeah.
Na mtazamaji wa Africa TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kumbuka kipindi ni Vijana Wetu, na leo tunaangalia kwa nini vijana wengi hawaifahamu lugha yao mama. Tunaposema lugha mama ni ile lugha yao ya asili. Takriban vijana wengi sana, kati ya vijana 10 basi wawili tu ndio wanafahamu, lakini katika hao wawili wanaongea fusha
Wanazungumza lugha mama. Ambao ni fasaha.
nishaanza kopi Kiarabu, ni wachache sana. Sasa tunaangalia kwa nini vijana wengi hawafahamu lugha hii yao mama, na tumetoka tu hivi karibuni kuadhimisha siku ya lugha mama duniani.
Sana. Wakati na siku ya lugha mama nilishangaa kuona na rafiki yangu mmoja, yeye ni Nigeria.
Mm. Mm.
Yaani tulikuwa tunasoma naye kule Sudani.
Yeah.
Lakini yeye Allah amemjalia anazungumza lugha 6 za kimataifa ikiwemo na Kiswahili ambacho anajua anakizungumza vizuri.
Za kimataifa.
Kwa hiyo anazungumza Kiswahili, anazungumza Kihausa, Kiarabu, Kiingereza, Kifaransa na lakini nimesahau, lakini ni hivyo.
Mm.
Kwa hiyo anapata kuzungumza, hata ile siku alipost katika WhatsApp yake na anajua kukizungumza na kuandika Kiswahili.
Mm.
Kwa hiyo alikiandika bwana, nikapata leo ni siku hii. Lakini mimi ambayo sasa ni mzaliwa ile na ile lugha naitamka, sifahamu chochote.
Eh. Mm.
Kwa unakuta sasa mitandao au hali ya sasa imetukipiza na kufanya kusahau mambo ya kimuhimu. Ambao kama siku mbele mimi ningefahamu basi leo ni siku ya lugha bana, kuitukuza.
Mm.
Yeye alifanya kuitukuza lugha ya Kiswahili. Na pale katika post yake kulikuwa na lugha nyingi.
Mm.
Lugha ya Kiswahili, hiyo lugha ya kwao Hausa. Yeye okay, nimekumbuka na Yoruba pia anazungumza. Kwa jumla ni lugha 6.
Wanasalimiana bawoni, ekaro, sijui nini na nini, vitu kama hivyo.
Aha. Mambo kama mambo ya kai, mambo ya kaki, mambo kama hicho nazungumza Kihausa.
Ehe. Eh.
Unaelewa? Kwa hiyo pata na kuweza kuitukuza lugha yetu sisi ambayo ya Kiswahili ambao wengi wetu sisi hatukukumbuka kwa kitu kama hicho.
Mm.
Lakini yeye afanya kuitukuza lugha ya Kiswahili, maana kama leo nakumbuka siku ya lugha ya Kiswahili, ile ilikuza lugha ya Kiswahili na badala yake kutukuza lugha ya nchi ya kwao ambayo ni Kihausa na Yoruba.
Mm.
Aha.
Lakini imekuwa kawaida sisi vijana, mtu ambaye anafahamu lugha mama ya mwenzake hasa taifa lingine, ndio tumekuwa sana tukijipamba nayo ile lugha.
Ndio. Ndio.
Kuna jamaa yangu amekaa sana South Africa, lakini akikusalimia atakwambia Mola unjani, yaani kwa sababu tunajua Kizulu, aonekane yeye anajua, lakini yeye ni Muhaya.
Sasa anajua Kizulu sasa. Ni haya.
Hata kusalimiana Kihaya hata siku moja hataki kusalimiana, lakini Kizulu kwa sababu kaka Sauzi anazungumza Kizulu.
Haya, anafanya kuitukuza lugha mwenzake. Ndio.
Huo hii si kwa sababu gani natokea hivi?
Hivi naweza kusema kwamba tuite ushamba au tuite nini? Lakini muda niseme ni mawazo tu yakiwa finyu na kuipokea kwamba lakini kuna baadhi ya lugha unaweza kuzitukuza.
Mm.
Mfano lugha kuitukuza kwa sasa, ukubali usikubali, Kiswahili lazima tukitukuze.
Mm. Eh.
Yaani hata kama umeenda kwenye conference au mkutano wa aina yoyote, unaona kwamba muktadha huu katika hadhira ambayo imenizunguka, kwa nini nisizungumze Kiswahili? Kwa kufanya kuitukuza ile lugha na kuipa heshima yako. Tuchukulie mfano viongozi ya viongozi, hata viongozi wakubwa nchi hii wanapata kutukuza lugha yao. So kila mambo masala gani ya kila mtu anaitazama anaifahamu hiyo lugha.
Eh.
Kwa nini usitukuze lugha yako wewe? Na wewe hata kama wewe hapo sifahamu lugha kabila lako, ukaenda sehemu ambapo ni unajua kama watu wengi wa hapa wanazungumza lugha kama hiyo, ukaanza kuleta Kiingereza au Kiswahili, utakuwa utaondoka na watu wachache. Zungumza lugha ya watu wa inahusika ili uweze kufikisha ule ujumbe wako na uweze kupokea kwa hali ambayo ilikuwa ya ubora zaidi.
Mimi nakumbuka zamani tulivyokuwa wadogo, yani mzee na mama nao, yani walikopo hawataki kuona wewe unazungumza Kiswahili kibaya.
Ndio. Ndio. Kiswahili kibaya.
Yani unazungumza neno unaharibu haribu, anaweza hata kupiga kofi kwa sababu tu umeharibu Kiswahili. Nashukuru imenisaidia mpaka hivi sasa nazungumza Kiswahili, siwezi kusema fasaha ama vipi, lakini imeninyoosha.
Sasa. Ndio. Sawa sawa.
Huoni kwamba wazazi pia nao wanachangia katika kutufanya sisi watoto wao tusiwe tunafahamu lugha mama?
Kwamba wazazi wachangie kwamba wewe usifahamu lugha
Kwa sababu mimi zamani nilikuwa nazungumza lugha, lakini mama akwambia lugha, kusema neno lugha, unasema lugha.
lugha ya kikabila. Lugha, lugha.
Mama akuuliza lugha ndo nini sasa?
Au unaongea unazungumza kilugha mambo kama hayo, ndio. Hiyo.
Baada ya kusema lugha, kwa hiyo kuna baadhi ya matamshi unashindwa kuzungumza, lakini mzazi anakukazania mpaka hivi sasa unazungumza mbele ya hadhira kama hivi, watu wanakuelewa umezungumza nini.
Sawa sawa. Mzazi sasa, mzazi ni mwalimu wa kwanza.
Mm.
Naelewa, na kama mzazi hapo ni mtagusa mzazi wa kike tofauti na mzazi wa kiume. Wewe hapo ni umeoa na una watoto. Lakini mara nyingi unakuta yule ambaye anakaa na familia kwa muda mwingi ni nani? Unakuta ni mzazi wa kike. Kwa hiyo kama yeye kama mwalimu wa kwanza, basi inabidi ahakikishe kwa jinsi yeye anavyoona kwamba hapa inafaa na inafaa kukosoa na kurekebisha, basi ajitahidi kuhimiza naye.
Mm.
Ndio maana wewe mzazi alikuhimiza kwa swala ya kama hayo.
Mm.
Lakini laiti kama angelega lega, basi ingekuwa ni shida. Lugha kama lugha ni mfumo. Mfumo ambao unakuwa na sauti, ambao unakuwa ni wenye kuhama, hauna hama.
Mm.
Kwa hiyo sasa kama ni mfumo, basi unakuwa na taratibu zake za kimatamshi, za kimaandishi.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama vinabidi vizingatiwe. Endapo kama visivyokuwa havijazingatiwa, basi naona wengi lugha zetu zitakuwa ni mbovu.
Mm.
Hata hutoweza kusimama katika hadhira yoyote au mbele ya watu kadamu nasi ukazungumza kwa manake kila sehemu ina mazungumzo yake. Kwa hiyo sehemu hii inatakiwa mazungumzo maneno ambayo yenye busara zaidi, ukaleta mambo kama hayo, lugha magharibi. Unaona unaona kama mambo anasema ni mtihani.
Eh.
Sasa kama mzazi akiwa yuko sawa na ni mtu mwalimu mzuri wa kukosoa, kwa nini asilete mambo kama haya kwamba okay, hii inazungumzwa hivi, hii ni mwisho siku tunafikia katika mstari ambao umenyooka.
Ila ukifuatisha sana kilugha, hiki lugha za kikabila zinakupoteza sana katika baadhi ya matamshi.
Matamshi kama yapi? Matamshi yapi?
Mtu mwingine hawezi kusema magharibi, anasema magharibi.
Magharibi.
Eh.
Magharibi hii ni Kiswahili?
Mwingine anasema magharibi, hawezi kusema magharibi.
Magharibi. Sasa hiyo inatokana na sehemu, ni mtu wa wapi au umetokea, maana katika Kiswahili kwa nyuma tunasoma masomo lazima ya lahaja.
Eh.
Huyo ni mtu wapi?
Eh.
Kuna mtu wa pwani, si kuna mtu wa visiwani. Unajua si kuna Kimtang'ata, si Kiunguja, si Kingazija.
Mm.
Unaona? Sasa unajua kama Kingazija, mtu akizungumza Kingazija, huyu basi atakuwa na asili kama ya Komoro. Kiunguja basi ana asili ya matoka maeneo haya visiwani, yani nazungumza visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo Kimtang'ata, kama sio Lamu, Tanga, maeneo kama haya. Kwa hiyo unakuta mpaka hii pwani yetu Dar es Salaam kuelekea mpaka Mtwara huko na kuna kwenda bara huko. Kwa hiyo kila sehemu inakuwa na lahaja ya kwake. Kwa hiyo mtu akizungumza tu unajua tu bwana huyu atakuwa ni unakisia kama ni mtu wa kutembea tembea. Huyu anaweza kama Mombasa, akawa Nairobi, huyu akawa mambo kama hayo.
Mm.
Kwa hiyo hata hiyo kusema magharibi, huyu bwana kwa kisia atakuwa anatokea sio kuja, anatokea bara, labda Tanzania bara.
Mm. Wakuja huyu.
Sasa unakisia sasa mikoa gani labda unaona kwa mambo kama haya.
Mm.
Kwa na magharibi mwingine anasema ine. Aina unajua huyu kama sio pande za ndugu zetu hao.
Mm. Huko na. Haya bwana. Na mtazamaji wa Africa TV, tunajadili hii leo kwa nini vijana wengi hawaifahamu lugha yao mama. Niko na Muhammad Mkwepu, Muhammad Saleh Mkwepu, eh?
Mkwepu.
Mimi naitwa Muhammad Sultan Mdose.
Tupate kwanza mapumziko mafupi alafu tutarejea. Tukirejea tutazungumza na Francis Mkuti, katibu tawala wilaya Tandahimba. Yeye ni mtunzi wa kitabu kinaitwa Moto wa Chilulio.
Chinalilo.
Chinalio.
Naam.
Kimakonde hicho. Haya, tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea na mtazamaji pia tutapata nafasi ya baadaye kupiga simu kutueleza basi kwa nini vijana wengi hawafahamu lugha ya mama. Usiondoke hapo ulipo. Nasema karibu tena Kimakonde. Karibu tena. Karibu tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndani ya wiki nzima katika jamii yetu kuna matukio mengi muhimu mazuri ya kufurahisha, yapo ya kuhuzunisha, yapo ya kujifunza pia. Hapa tutayadadavua, tutayachimba, kisha tutayatazama kwa jicho la kifasaha. Ungana nami Ayubu Mgema katika matukio ya wiki nzima hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika ngo ya pili ya kipindi hiki cha vijana wetu. Kama nilivyokutaarifu hapo awali kwamba tunajadili mada leo inasema kwa nini vijana wengi hawaifahamu lugha yao mama. Awali tumezungumza hapa kuangalia vitu ambavyo visababishi vingi vinavyopelekea mpaka watu vijana hasa hasa hawaifahamu lugha yao mama. Wazee wengi wao wamekuwa wakizungumza lugha mama, lakini sisi shida imeanzia katika kizazi hiki cha kwetu sisi, wengi hatufahamu hivyo, na ndio maana tunajadili hii leo.
Sawa.
Lakini baadaye tutaungana na Mr. Francis Mkuti. Nilikutaarifu kwamba yeye ni katibu tawala wilaya Tandahimba huko Mtwara. Yeye ametunga kitabu kinaitwa Moto wa Chinalulio, Moto wa Jioni, Kitabu ambacho ameangalia basi tamaduni mbalimbali za Kimakonde.
Ndio muda wa jioni.
Kwa kuwa ametunga hichi kitabu cha tamaduni, na tunataka tumuulize basi katika tafiti zake ameona vitu gani ambavyo vimepelekea mpaka vijana wengi hawaifahamu hiyo lugha mama. Mr. Francis, habari za jioni. Mr. Francis, kama watusikiliza, habari ya jioni? Naona hayuko tayari. Tulizungumza kwamba vijana wengi hawafahamu, tukaangalia labda sababu ni wazee wao kwa sababu hawazungumzi lugha, lakini pia nikaja kugundua kwamba mimi binafsi nimeona kama lugha mama hizi zinatumika sana katika kuwateta watu.
Imetoka.
Sijui ni kweli?
Ah, hiyo aha.
Yaani watu wakiwa kigrupu fulani ukisikia mnazungumza Kiswahili, alafu baadhi ya watu wakazungumza kilugha chao, basi jua umepigwa hapo.
Ndio.
Hapana, inawezekana kuna baadhi, sio kila jambo inatakiwa kwamba ulifahamu.
Mm.
Unafahamu? Kwa hiyo inabidi kuna mengine yani unakuta kuna watu na mazungumzo yao ya kimsingi yani kwamba sasa kama nipo na kaka mdosi hapa alafu mimi nipo na ndugu yangu, kwa nini sasa nitake asikie?
Mm. Na hiyo si ndo kuteta huko?
Sijakuteta.
Eh.
Sijakuteta. Bwana watu bwana, hebu ni tuzungumze hivi. Na kama ni mstaarabu basi utaona naomba kidogo ni tunakuomba kidogo basi tuzungumze mambo fulani.
Mm.
Lakini kwa wale ambao sio wastaarabu, lakini mara nyingi kama unakuta katika sehemu vilingi naweza kusema au katika baadhi ya matukio ambayo tunakutana, mara nyingi inakuwa ni harusini, kwenye misiba, sehemu kama hizo unakutana kama jiji la Dar es Salaam.
Mm.
Okay, katika mkoa wa Dar es Salaam unakuta shughuli mbalimbali za kijamii kama hizo.
Mm. Ehe, tumekuelewa, tumekuelewa.
Naelewa?
Eh.
Naelewa. Sasa unakuta sasa tupo makaburini au tupo kwenye harusi na tutakutana jamii mbalimbali, basi inabidi ndio sehemu hizo zinakuwa zinatukutanisha kwa sababu harakati za kimaisha sasa zilivyokuwa.
Eh. Mm.
Basi hebu tutete kidogo kwa lugha ambayo sisi tunafahamiana. Kama ni Kiarabu tutaongea Kiarabu, kama ni Kilugha, kama ni Kimakonde Kimakonde, kama ni Wazaramu, kama ni Wanyakyusa na nani, watazungumza kwa lugha ambazo wao wanazifahamu.
Mm.
Kinyume na hapo inakuwa ni muhali.
Na si kwamba naambiwa Mr. Francis Mkuti anatusikiliza na yuko kwenye line hivi sasa. Mr. Francis, habari za jioni?
Nzuri nzuri, habari za huko?
Habari za huku salama. Vipi Mtwara huko Tandahimba wanasemaje?
Tandahimba tunaendelea vizuri, Mwenyezi Mungu anatulinda, mambo yanaenda vizuri.
Mm. Aha, karibu sana na tunaangalia hapa kwa nini vijana wengi hawaifahamu lugha yao mama. Wewe umetunga kitabu cha Moto wa Chinalulio ukiangazia tamaduni za Kimakonde. Labda katika tafiti zako umeona ni kitu gani hasa kinasababisha mpaka vijana wengi hawaifahamu lugha mama tofauti na wazee wetu?
Aha, naomba nijibu kama ifuatavyo.
Naam.
Kwanza naomba nijitambulishe kwamba naitwa Francis Mkuti, ni mwandishi wa kitabu cha Moto wa Chinalilo ambayo ni misemo, ni moto wa jioni.
Yes. Yeah.
Kitabu hicho kimegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inahusiana na mila na desturi za Wamakonde. Sehemu ya pili ndogo tumeweka maneno ambayo yanatumika mara kwa mara mitaani au sehemu ambazo watu wanafika wakaweza kujifunza hiyo sehemu ambayo tumeandika kwa Kimakonde, Kiswahili na Kiingereza, ili wageni wakitoka sehemu mbalimbali wakifika maeneo haya waweze kujifunza kwa kutumia hizo kurasa chache.
Mm.
Sehemu kubwa ya mwisho imekusanya misemo 219 ya Kimakonde, ambayo misemo hiyo nimefanyia utafiti kwa miaka 6 kwa kutembea wilaya kama 5 za Mtwara, ambazo nilikuwa naongea na baadhi ya wazee na kudadafua kwa nguvu kabisa kupata maneno hayo na tafsiri yake na namna misemo hiyo inavyoweza kueleza maana yake na matumizi kwa ujumla kwenye jamii. Kwa hiyo nina uzoefu kidogo. Wakati nafanya utafiti huo nimegundua sababu zifuatazo kwa nini vijana wa siku hizi wanashindwa kuongea lugha za asili.
Yes.
Sababu ya kwanza ni aina ya malezi tulionayo sasa hivi.
Yeah.
Kufuatia mila na desturi za halisi kabisa za zamani za kila kabila, watu wengi sasa malezi yao yanaendana na usasa. Hawazingatii mazingira yale ya mila na desturi ya namna ya kuwalea watoto mpaka wanakuwa. Kwa mfano, kabila la Wamakonde, malezi yalikuwa yanaanza kwenye familia, lakini baadaye mtoto yule lazima apelekwe jandoni. Akipelekwa jandoni, anafuata ule mtaala wa jando na unyago ambao upo maeneo yote ya Wamakonde. Kwenye jando na unyago watoto waliweza kufundishwa tabia, na wakati wanaongea lugha moja ya Kimakonde wakiwa kule jandoni, wanajifunza nyimbo, wanajifunza hadithi na vitu mbalimbali pamoja na nidhamu. Lakini wakirudi kwenye jamii, watoto wale walikuwa wanatembea pamoja wakiangaliwa na waloko wao, yani wale waliosimamia wakiwa jandoni. Utakuta wanatembea kwa makundi, wanajivunia kabisa kwamba wao walikuwa jandoni, wanatembea mtaani, wakikuta wakubwa wanasimama, wote wanaamkia shikamoo, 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 shikamoo. Yaani wanajisikia raha, na mtaani kote au kijijini kote wanajua hawa wamealuka juzi, hawa ndio wale walioaluka wiki iliyopita. Yaani maana yake wamehitimu mafunzo ya nidhamu wakiwa jandoni. Kwa hiyo kipindi kile mtu alikuwa anajisikia raha kutaja umakonde wake, raha kutaja kabila lake, lakini hiyo imeathiri kwa sasa hivi malezi yetu yako kinyume na hivyo, kwamba kila mtoto anaishi kwenye familia yake, anaishi kwa usasa, Kuangalia tu TV, na mtoto amezaliwa hospitali, amefika nyumbani, amefungiwa ndani, baadaye amepelekwa international school huko. Akirudi wanajivunia wazazi kwamba mtoto wetu anajua kuongea Kiingereza, na hivyo anajitenga na jamii na kujiona yeye ni wa pekee sana, na jamii inamuogopa. Kwa hiyo sasa utakuta kipande hicho malezi hayo yanaathiri mtoto, hawezi kujua kabisa wala kutengeneza nafasi ya kujifunza lugha ya kwake.
Sawa sawa.
Sababu ya pili ni kukosekana kwa moto wa chinaliulo, yaani moto wa jioni.
Yes. Mhm.
Sasa hivi hakuna watu unaowakuta wamekaa nje wanaota moto au wanazungumza na wazee au mkuu wa kaya anaongea na watoto wa jamii jirani, wanafundishana mambo mbalimbali, wanatanga hadithi au wanachukua msemo mmojawapo kama iliyopo kwenye kitabu changu. Watu hawafanyi hayo. Kwa hiyo utakuta ukiingia ndani ya nyumba, kila mtoto ana simu yake, mama ana simu yake, baba ana simu yake. Hakuna tena kukaa pamoja, kila mtu ana download vitu anavyovitaka yeye. Hiyo hapo ndo pia ni sababu ya pili. Ya sababu ya tatu, mwingiliano wa makabila kwenye maeneo yetu umelazimika watu kuacha kuongea lugha za makabila na kuamua kuachia huko iende zake, watu waongee sasa Kiswahili kwa sababu wanaelewana.
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu anayechukua juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba watoto hawa wanafundishwa lugha zao kwenye makabila.
Yes. Yeah.
Sababu ya nne ni matumizi ya mitandao isiyothamini utamaduni wa makabila. Mitandao yetu hiyo ambayo watu wanakaa na simu zao wakati wote, badala ya kuzungumza kwenye kaya, basi wanajikuta wanatumia mitandao ya kwenye simu au kwenye TV, ambapo wakati mwingi kwa vijana au watoto hawapendi kuangalia vipindi vya mila na desturi. Vipo, lakini wao wanathamini kuangalia muziki, wanaangalia video vya kupigana, wanaangalia hadithi mbalimbali hata za wakubwa. Kwa hiyo wakati wa kusema waangalie mila na desturi na kujifunza lugha ya makabila inakosekana. Sababu ya tano ni kukata tamaa kwa baadhi ya wazazi dhidi ya watoto wao wasiojua mila na desturi na lugha za asili. Kwa hiyo utakuta wanawatazama tu na kusema sisi zamani bana tulikuwa tunafanya hivi. Watoto wa siku hizi hawajali lugha. Kwa hiyo hata na wenyewe wanaingia kwenye mkumbo huo huo, wanasahau hata kuwafundisha lugha.
Mm.
Sababu ya mwisho na ya sita kwangu mimi ni kukosekana kabisa kwa mashindano ya kuongea kwa lugha za asili na washindi kupewa zawadi.
Mm.
Kwa mfano, kwenye jamii ungeweza kufanya mashindano, kuandaa mashindano wa jamii fulani, labda kabila la Makonde au la Wayao au nani, wakakaa wakawa wanafanya mashindano namna ya kuongea lugha ile ya kwao ya asili, kama mashindano yale ya Korani tukufu au mashindano ya dibeti tunayofanya kwenye mashule yetu. Ile dibeti ingechukuliwa kwenye lugha za makabila, watoto wangepata hamu kwamba na mimi siku moja nataka nifanye vitu vya ajabu, niongee vizuri, hoja za maana anazijenga kwa lugha yake.
Yeah.
Kwa hiyo ungekuta hata vitu vingine vingeenda vizuri na watoto wangepata hamu ya kutumia lugha za asili. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, hayo niliyoyataja afanywe kinyume chake, lakini pia wale watakaopata bahati kupata kitabu changu kile cha Moto wa Scenario wanaweza wakajifunza mambo mengi.
Mm. Yeah. Mm.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Shukran sana Mr. Francis Mkuti, umemaliza kila kitu. Sina maswali tena ya kukuuliza zaidi tu ya kufanya nitafute kitabu chako na mimi niweze kukisoma, nijifunze lugha na tamaduni za Kimakonde. Shukran sana kwa kuungana nasi.
Asante sana, nawashukuru hapo studio, nawatakia kila la heri, Mungu awabariki. Nangu ni Makonde wako Mtwara binu gubekutanda himba banu bonge wa Makonde bangupilikanila mbuchi momi.
Eh,
Asante sana.
Momi yani.
bwana we, haya Makonde. Mr. Francis Mkuti amezungumza, amesema sababu ambazo zinawafanya vijana wasijue lugha mama, ikiwepo mimi hapa sijui lugha yangu mama.
Sawa sawa sawa. Ndio. Ndio.
Anasema aina za malezi.
Ndio.
Usasa umekuwa mwingi sana, yaani mtoto wako akizungumza Kimakonde alafu uko Dar es Salaam mjini kabisa, unasema ba huyo mtoto.
Unaona vipi? Eh.
Sababu ya pili anasema kukosekana kwa mazungumzo ya jioni.
Ya jioni.
Yaani hivi sasa hakuna yale mazungumzo ya jioni. Bibi na babu na jukuu wanakaa pale wanakuzungumzisha lugha ya zamani, kwamba Kimakonde tunazungumza hivi, Kizaramo tunazungumza hivi.
Zamani. Sasa.
Hiyo pia imesababisha hivyo. La tatu anasema uingiliano wa makabila.
Makabila.
Yaani unakuta Mzaramo na Mhaya na Mnyakyusa wanakaa pamoja. Kwa hiyo mtu na za kupanga hizo chumba kimoja.
Nyumba katika nyumba hizi za kupanga hizi kwa mfano. Hapo sasa swala.
Kwamba mtoto wako anashindwa kuzungumza, zungumza lugha gani? Na wewe pia unaweza ukimfundisha Kimakonde peke yake.
Walimu wanakuwa ni wengi unajua.
Hapo walimu wengi, kwa hiyo lazima itakuwa ni vigumu sana pale.
Na kwanza ukimfundisha Kimakonde peke yake atazungumza na nani?
Ataanza kuona na kutoka asubuhi kwenda kucheza na watoto wenzie, inakuwa ni shida.
Na sababu ya nne nasema matumizi ya mitandao. Yaani utandawazi sasa hivi umekuwa mwingi, mtu anaangalia, baada ya kuangalia mambo ya Kimakonde anaenda kuangalia hadi mambo ya Ulaya kule kuna nini, Arabuni kuna nini, China kuna nini.
Ulaya sasa ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu anakuwa anachanganyikiwa, chukua Makonde, chukua Uchina.
Na yule unakuta imeingiliwa, sio yani unakuta sio mtoto, yani hakuna hata kwamba mzazi apange ratiba kama hiyo, yani au kwamba kuna runinga pale labda sasa hivi bwana kuna CD labda hii inafundisha masuala fulani ya kikabila, au kuna kipindi fulani TV fulani au TV labda TV Africa wanaonyesha masuala ya kitamaduni. Hiyo mara nyingi imekuwa muhali sana. Wengi tayari tunataka kuna mambo mengine ambayo sisi tunapendelea.
Sababu ya tano akasema kukata tamaa kwa wazazi. Yaani mzazi akishamwona mwana, huyu bwana hajui Kinyamwezi huyu, kwa sababu hata unavyomsikia na angezungumza.
Sasa.
Kwa hiyo anashindwa kumkazania kwamba azungumze. Anakata tamaa, mwisho wa siku anamwacha mtoto anakuwa azungumze kilugha chake. Na sababu ya sita, kukosekana kwa mashindano.
Sawa sawa.
Yaani mtoto anajiangalia, mimi nizungumze Kimakonde ili iweje?
Tachekwa. Ah.
Kwamba yani mwisho wa siku unajua watoto wana ile kitu kwamba apate motisha kwamba nitazungumza Kimakonde, mwisho wa siku nitaenda kwenye mashindano nitapata zawadi.
Mm. Sawa sawa.
Hivyo yani. Kwa sababu vile vitu vya kumfanya apate hamasa mpaka akasema motivation inakuwa hakuna.
Hamasa inakuwa inakosa.
Kwa hiyo mtazamaji, naye pia nafasi ya kushiriki nasi ipo. Piga simu hivi sasa katika nambari ambazo utaziona katika skrini yako. Tuambie basi lugha yako mama ni ipi, na wewe unaona sababu zipi ambazo zinafanya baadhi ya vijana kutofahamu lugha zao mama.
Mm.
Ningefurahi sana kupata simu nyingi sana kutoka nje ya Tanzania, Rwanda, Burundi kule tufahamu Kikongo, Kilingala kule tufahamu Kilingala wanazungumzaje, si Mopaya, si nani, si wanazungumza.
Nje ya Tanzania, Burundi nao. Maanake wana lugha zao nao. Sasa.
Tajifunza lugha nyingi ya mimi, lakini lugha yangu mama siifahamu.
Wala kwa sababu
Kwa hiyo piga simu basi katika nambari hizo. Kwa wale ambao wako nje ya mipaka Tanzania, piga simu kwa njia ya WhatsApp na tutasikilizana kwa uzuri kabisa, na itakuwa vizuri kwa tusalimia kwa lugha yako. Kwa tufundisha basi kwamba habari za usiku nasema hivi na wewe unatakiwa useme hivi.
Ndio na ujibu wa hivi.
Alafu tupe kwa nini vijana wengi wamekuwa hawafahamu lugha yao mama.
Mama, sawa sawa.
Mohamed, katika hizi ambazo umezisikia za mtaalamu wetu Francis Mkuti, unazionaona vipi?
Ndio. Hizo naona katika hali ya sasa zinaishika, yaani ndio zipo, yaani kwamba maisha ya sasa kaongelea kabisa uhalisia kwamba jamii ipo vipi. Aha. Kwa mfano kuna hiyo point amesema kwamba kukosa nini malezi, yani kwamba swala zima la kimitandao. Unaingia nyumbani au hata sasa hapo nyumbani unakuta baba yuko busy, aha, okay, mama yuko busy, mtoto naye yuko busy, atajua lugha lini?
Bando la wiki.
Kwa hiyo inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo kinyume chake kwamba tunakosa hata ule motisha kwamba kama ilibidi ikae sasa aanze kusema bwana mzazi wa kiume au wa kike, bwana hebu zungumza hivi, zungumza hivi. Na kama mwanzo ulisema kwamba makabila tumeingiliana makabila kama hivyo. Kwa hiyo unaona ni shida au kwamba kitu motisha kinapotea kwamba itakuwa namna gani mimi nikizungumza hivi. Hata uchekwa na jirani kwamba hao wanaishi kizamani sana, lakini mambo kama haya. Lakini kama endapo yakizingatiwa sasa, hizi tunasema ni kama ni changamoto. Solution yake au suluhisho ya haya yote basi ni kufuata zile taratibu. Kama tulikosa motisha au kwamba hapo alizungumza mtaalamu akasema kwamba jioni, kwamba zamani hapo wazee walikuwa wanaishi wachinali kwamba jirani nyumba hile, nyumba hii, nyumba hiyo, wanakutana kwa pamoja.
Moto wa Chinali ulio.
Mzee mwenye busara zake anapata kuwapa mafunzo kama ni hadithi za kale ambazo zitakuwa zinazungumzwa kwa muda huu kwa lugha ile ambayo rasmi ya sehemu husika. Kwa mfano tuchukulie kama Dar es Salaam ndio ilikuwa anazungumza Kizaramo. Kwa hiyo zile stories zitakazokuwa pale mtu atapata kupata kuna hili na hili. Kwa hiyo ataenda kulifanyia matendo ambayo mazuri, na pia atapata kukamata ile lugha na kuweza kuzungumza mbele ya wenzake. Hiyo itachangia katika swala zima la kukuza na kuacha hizi yani lugha zetu mama au kueneza au kwamba watu tuwazifahamu hizi lugha zetu mama na kutokuacha kuzitupilia mbali kwa namna hiyo.
Na sisi watu wa mjini tutafanyaje? Kwa sababu umesema tukae na wazee. Unajua wazee wengi wa mjini huo uzee wenyewe kwanza hawautaki.
Mimi naamini hawakosekani, watakuwepo tu ambao kwamba katika jamii nzima kama ulivyo, yani hawakosekani kwamba ni katika 10 au 100% kwamba wote hawazungumzi, hapana, watapatikana.
Eh. Mm. Mm.
Sasa wale ambao wanafahamu hizo lugha, basi inabidi sisi tuihimize kwa kupenda tu kwamba na kila kitu unachotaka unabidi uwe na passion, nasema wazungu, au kile yani nataka nakipenda hichi kitu, basi ifanye hima, ifanye juhudi kwamba natoka naenda kujifunza lugha fulani, kama ni lugha ya watu wa Haya, labda ni watu wa Muha, nazungumza watu wa Kigoma, labda ni watu yani mambo kama au lugha Kimakonde au lugha Kimaraba, labda mambo kama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni utashi wako mwenyewe unaanzia ndani na ule uthubutu. Ukithubutu kitu ambacho basi unakwenda kufanya, basi kinakuwa kitu kipo, Waarabu wanasema kipo sahali, yani kipo pesi zaidi yani.
Waarabu wa Mtwara huyo. Na mtazamaji, piga simu hivi sasa katika nambari ambazo unaziona katika skrini yako, tuambie pia ambazo zinafanya vijana wengi wasifahamu lugha yao mama.
Inaweza
Mtaalamu Mr. Francis Mkuti amezungumza sababu zake, nawe pia labda kuna jambo la kuongezea, basi uweze kushiriki nasi moja kwa moja, utuambie ni zipi hizo sababu ambazo zinafanya baadhi ya vijana wazifahamu lugha zao mama. Lengo ni kuwafanya vijana kina sisi hapa tuweze kuzungumza lugha zetu mama, na isiwe katika nini
lugha ala qalil
ala kalili kama alivyosema hapa, katika uchache wake tuzungumze basi kile kiundani kabisa.
uchache ya sawa sawa.
Maana kuna baadhi anazungumza lugha za kikabila, lakini anazungumza Kiswahili umo anaingiza kwa sababu hajui maneno mengine.
Kiswahili ndio yani.
Kwa hiyo mtazamaji, piga simu uweze kuzungumza nasi, utuambie kwanza. Itakuwa vizuri ukajitambulisha unatokea katika tamaduni ipi, na ukatusalimia basi kwa lugha yako, na ukatufundisha pia kuitikia vipi tuongee. Kama atapiga Makonde, yuko Makonde mwenzenu hapo, mtazungumza naye na lakini mtazungumza baadaye, mtazungumza Kiswahili kama alivyozungumza Mr.
Swahili sasa.
Mkuti pale.
Sawa sawa sawa, akapiga Kimakonde.
Kapiga Kiswahili mwisho wa siku. Yeah, lakini mimi mkaniacha. Naam, kwa hiyo piga simu mtazamaji, tuweze kushiriki na wewe moja kwa moja. Nafasi hii ni ya kwako, na pia unaweza ukatuachia ujumbe katika ukurasa wetu wa Facebook kule, nasi tutaisoma na tutaangalia basi hizo sababu ni zipi, na tutaenda nayo na tutaichukua kama changamoto mojawapo, kwa sababu hizi ambazo wametuambia mtaalamu hapa tutaziangalia tunaziboresha vipi.
Sawa sawa, kama changamoto sasa. Jamii ichukue hatua gani ili
Mwisho jamii ichukue hatua gani ili kuweza, unajua kuzungumza kilugha nayo ni inaleta ladha yake.
wanasema kama katika wasifu, yani wazungu wanasema ni yani wasifu wako bwana, mimi bwana nazungumza lugha fulani fulani.
Mm.
Itakuwa ni ajabu uone sababu bwana mimi ni kutoka sehemu fulani, labda kutoka baba Mtwara, alafu ufahamu lugha yako, au mimi kutoka Lindi ufahamu lugha kutoka sehemu fulani, lakini ukiona nafahamu lugha ile ambayo kwamba ya asili kwamba kabila, okay.
Mm. Mm.
Inakuwa inaita kwamba nafahamu lugha kabila, Kiswahili na lugha zingine ambazo ziko nyingi, inakuwa inaita vizuri zaidi.
Mm. Aha. Naam, tukiwa tunaelekea mwisho mwisho, nataka tuangalie kidogo katika maswali magumu ambayo mimi naona utafiti wangu tulivyokaa hapa. Nimeangalia kwamba watu wengi ambao wanajua lugha zao mama, baadhi ya lugha za kimataifa zinawapiga chenga.
Sasa
Yaani kuna baadhi ya matamshi,
inafaa kuwatoka.
lugha yako mama ambayo ikikuathiri na yale matamshi, basi kuna baadhi vitamka, ikiwemo hata baadhi ya kusoma Qur'ani, wengine matamshi hawezi.
Lakini inakuwa ni shida, inakuwa ni
Sasa huoni kwamba hizi tuzitupilie mbali ili tuwe
hizo lugha hapana, kila jambo linawezekana, hata kama una ulimi mzito, lakini wapo kuna walimu ambao wanakufundisha kulingana na ulimi wako kuwa ni mzito, lakini mwisho wa siku, lakini hakuna jambo linaloshindikana katika dunia hii ya sasa.
Mm. Mm.
Yaani ni wewe tu kufanya ule utayari na kurejea rejea, na mimi utakuwa sawa. Hata kama unasema ni Qur'an, kama ni Qur'an kama imeshushwa kwa vile inatakiwa usome kama ilivyoshushwa, kwa nini utashinda kuisoma?
Mm.
Hata kama utayafahamu tu, utayafahamu.
Kuna baadhi ya maneno huwezi kutamka kama unajua.
Yaani ndio maana kunakuwa na adhabu, labda tuseme kama ni adhabu, kunakuwa bana ile kama ni kulazimisha fimbo, upende usipende, hichi kitu utakisema kwa ufasaha wake.
Mm. Fimbo.
Kwa hiyo inawezekana lugha mama tusiziache kwa sababu ya hivyo challenges za kuonelea kama jambo linawezekana.
Mm. Yeah. Basi lugha mama tuwezi kuziacha, na hiyo ndo tunaweka nukta, tunaondoka na hilo kwamba tufanye hima katika kuhakikisha tunafahamu lugha zetu mama.
Ndio. Inshallah.
Shukran sana mtazamaji kwa Kwa kuweza kuwa nasi mwanzo mpaka hivi sasa tunapoelekea ukingoni, na tulikuwa tunazungumza kwa nini vijana wengi waifahamu lugha zao mama. Nilikuwa na Muhammad Salum Mkwepu, mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, MSM MSM.
MSM.
Shukrani sana na niwashukuru timu nzima ambayo imehusika kuleta kipindi hiki kwa uzuri kabisa. Kwenye kamera alikuwa sahiba wangu, alikuwa Idris Mwaita, yeye sidhani kama anafahamu lugha yake mama.
Ndio.
Katika upande wa sauti kule alikuwa Abdul Qawi Binego, naye sidhani kama anaifahamu lugha yake mama.
Jifunze.
Kizulu anazungumza.
Itabidi jifunze sasa.
Nashangaa lakini si Mzulu. Katika upande wa uchanganyaji picha alikuwa Sergi Lumo, sifahamu kama naye anajua lugha yake mama. Shukrani sana kwa wote ambao wameleta matangazo haya kwa uzuri kabisa. Shukrani pia mtazamaji ambaye umetazama dakika zote 60 za kipindi hiki. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi, nikufahamishe tu kwamba kesho tutakapotimu saa 6:30 kwa saa za Afrika Mashariki tutakuwa live kwa ajili ya swala ya Ijumaa pamoja na hutuba ya Ijumaa, na tutakuwa katika msikiti wa Al-Fatima pale Chang'ombe, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa wale ambao hawatakuwa na wasa wa kufika katika misikiti mbalimbali maeneo yao, basi ni time nzuri ya kuweza kutazama Africa TV muda huo, kuweza kuangalia basi katika mimbari ya Masjid Al-Fatima kuna kipi ambacho kinazungumzwa. Mpaka wakati mwingine, nikutakie tu usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake, na nitaka nisahau, baada ya kipindi hiki saa 3:30 kwa saa za Afrika Mashariki tutakuwa na kipindi cha Niashirie. Tutakuwa na surprise ya shekhe ambaye atazungumza hii leo.
Naam.
Shekhe gani? Basi ni kuombe tu mtazamaji usiondoke hapo. Kuna nusu saa tu ya kuweza kupumzika na kutakuwa na kipindi ambacho tazama baadaye Niashirie itakuwa live na shekhe wa surprise kwa leo. Mpaka wakati mwingine, alamsiki.
Nishatoka. Umetoka?